KTN Leo na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni furaha iliyoje basi kuweza kujiunga nawe hii leo ikiwa ni siku ya 11 ya mwezi wa Agosti mwaka 2014. Natumai basi hali yako ni njema kama ilivyo yangu mie, na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha basi kwenye taarifa za KTN leo. Kwa kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo. Uchaguzi mdogo wa Mathare wafanyika huku kukiwa na madai ya ukiukaji wa sheria katika baadhi ya vituo vya kupigia kura.
Cannot go to the sea if you are not sure of your swimming skills.
Mwanafunzi afa maji baada ya kuhudhuria tamasha ya muziki huko Mombasa. Na maafisa KWS wamuua mwindaji haramu pale alipokuwa akijaribu kung'oa pembe ya ndovu katika mbuga ya Tsavo. Na barabara kabisa, ikiwa hii leo ni tarehe 11 kama ilivyotangulia kukudokezea hapo awali, ni siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na wenyeji wa eneo bunge la Mathare, ambapo hii leo uchaguzi mdogo ulikuwa ni wenye kufanyika. Ingawa basi katika uchaguzi huo mdogo idadi ndogo ya wapiga kura ilijitokeza mapema hii leo katika uchaguzi huo mdogo, ambapo huku kukiwa na madai kutoka kwa baadhi ya wagombeaji ikiwemo upande wa CORD na ule wa Jubilee wakisema kwamba baadhi ya wafuasi wa vyama hivyo viwili wamekuwa wakieneza matamshi ya kwamba baadhi ya wagombeaji walikuwa wamejiondoa kutoka kwenye kinyang'anyiro hicho. Na ili kuweza kupata tathmini ya kina kuhusiana na jinsi shughuli nzima ilivyofanyika mapema hii leo, na kupeleka moja kwa moja hadi kwa mwanahabari mwenza Hussein Mohamed ambaye ana maelezo zaidi. Kwako Hussein.
Naam, shukran sana mwenzangu Ahmed Darwesh. Tuko hapa katika kituo cha kupigia kura cha St. Teresa's katika eneo bunge la Mathare ambapo tumekita kambi ili kuweza kumfahamisha mtazamaji teule kuhusu masala ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Mathare. Naam, kwa kweli hapo awali tumeweza kushuhudia mvutano na mtafaruku kati ya pande mbili, ikiwemo pande pinzani, pande ya chama cha ODM na wale wa TNA, wafuasi wao wakiweza kuvurugana na kuzua rabsha katika vituo mbalimbali vya kupiga kura. Naam, ikiwa imemalizika wakati wa kupiga kura, sasa tuko hapa katika mahala teule ambapo ndio matokeo ya uchaguzi yataweza kutangazwa. Shughuli yenyewe kwa upande wangu wa kulia, tunamuona Kariuki Steven ndio anaweza kuongoza na takriban kura 3,000 huku mwenzake George Wanjohi akiendelea kumkaribia kwa karibu na kura 2,000. Ni kura ambapo mtazamaji, ni kura ambapo zinaendelea kuhesabiwa ikiwa ndio awali ndio wako katika ndo shughuli yenyewe inaanza, kwa sababu kura ni shughuli ambapo tumeweza kuongea naye afisa msimamizi mkuu wa eneo hili Bwana Joseph Masindet, ambapo ametufahamisha kuwa mida ya saa 5 usiku hivi wakazi wa eneo bunge la Mathare wataweza kujua nani mbunge wao katika uchaguzi mdogo wa Mathare. Ni uchaguzi ambao umeweza kushuhudia maoni tofauti kwa wakazi ambao wameweza kufika hapa. Tumeweza kushuhudia katika kituo moja ile mashine ya kupiga kura ile ikiweza kuharibika kwa muda takriban dakika 15, lakini maafisa hao waliweza kutafuta suluhu ya haraka. Licha ya hayo yote basi, mtazamaji, nimeweza kuandalia taarifa teule ya uchaguzi wenyewe wa eneo bunge la Mathare. Saa chache kabla vituo vya kupigia kura kufungwa, mvutano ulishuhudiwa kati ya wafuasi wa chama cha TNA na wale wa ODM katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Mathare. Hata hivyo, maafisa wa polisi walifika na kuweza kuwatuliza wale waliokuwa wakizua rabsha. Licha ya hayo yote, mapema asubuhi ya leo katika eneo bunge hili la Mathare, shughuli ya kupiga kura iling'oa nanga. Ikiwa ni siku ya Jumatatu, siku ya kazi kwa wakazi wengi katika eneo hili la Mathare, tumeweza kushuhudia idadi ndogo katika kituo hiki cha Mathare Youth Polytechnic ambapo kina wapiga kura takriban 7,000, lakini wasimamizi wakuu wamekariri kuwa idadi hii itaongezeka.
The turnout so far is about 30%, which is really not bad. 30%, and we expect this to improve.
Eneo bunge la Mathare lina wapiga kura 88,000 na vituo vya kupiga kura 115. Katika kituo cha kupigia kura cha Ndururumo, Stephen Kariuki wa chama cha ODM aliweza kupiga kura yake.
huku mpinzani wake George Wanjohi akipiga kura yake katika kituo cha Valley Bridge. Kule mitaani wakazi waliendelea shughuli zao, hii ni baada ya kuweza kupiga kura,
Mabadiliko ibadilike, kwa sababu hata mimi unaona ni mtu kama nimeumia, sina mkono na ningetaka, nimezunguka sana nikijaribu vile naweza lipwa hii mkono yangu hii.
Siwezi anzia kwa kura kwa sababu kazi ni mbaya, kumeharibika. Kwanza nifungue kazi ndio nipate kitu ya kukula, ndio niende kwa kura baadaye.
huku wakazi wa eneo bunge hili la Mathare wakiendelea kusubiri matokeo ya uchaguzi katika eneo bunge lao. Tume huru ya IEBC imekariri kuwa shughuli yenyewe itakuwa yenye usawa na haki.
We announce exactly what the voter has said. So IEBC doesn't give people any elective post.
Naam, wanasema chenye mwanzo wa kikosi hatima yake ndio hatima ya uchaguzi mkuu, uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Mathare. Ni uchaguzi ambapo umeweza kushuhudia licha ya kushuhudia tofauti tofauti baina ya wapinzani wote. Sasa katika ukumbi huu ambao tuko tunatarajia matokeo ya uchaguzi kutangazwa mida ya saa 5 usiku hivi, ndio itakuwa imekamilika katika kuhesabu kura ya uchaguzi mdogo wa Mathare. Tuungana na mwenzangu Ian Wafula ambaye ataweza kuungana nasi katika shughuli nzima kuweza kukupasha wewe mtazamaji teule kuhusiana na masuala ya uchaguzi katika eneo bunge la Mathare. Jina langu ni Hussein Mohamed.
Naam, barabara kabisa. Shukran sana Hussein Mohamed. Na mtazamaji, tunakumbusha tutakuwa tukifuatilia taarifa hiyo ya matokeo ya uchaguzi mdogo eneo bunge la Mathare, ambapo kama alivyosema mwenzangu Hussein ni kwamba ifikapo mwendo wa saa 5 au saa 6 usiku wa leo tutamjua basi mbunge mpya wa eneo bunge la Mathare ni nani. Kando na hayo, tufulize moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo huzuni imekumba tamasha ya muziki kwa wanafunzi inayoendelea huko mjini Mombasa baada ya mwanafunzi mmoja kutoka shule moja ya eneo la Kitale kufa maji pale alipokuwa akiogelea baharini. Kutokana na kisa hiki, kamati inayosimamia tamasha hiyo sasa imeonya wanafunzi dhidi ya kuendelea ama kuogelea baharini na kuwatahadharisha dhidi ya kuzuru maeneo ambayo yametajwa kuwa hatari. John Juma na maelezo zaidi.
Kamati inayosimamia tamasha hii inasema mwanafunzi huyo kutoka eneo la Kitale alikuwa akiogelea baharini pamoja na watu wengine jioni ya jana, maji yalipoongezeka na mawimbi kuwa makali na hivyo basi kusombwa na mawimbi hayo.
It was a very unfortunate situation, a very unfortunate accident that happened.
Juhudi za waokoaji kumtoa baharini na kumpa huduma ya kwanza hazikufua dafu.
They tried to resuscitate him. That's when he passed on. It's an accident that we really regret.
They should not go to the sea, because actually you cannot go to the sea if you are not sure of your swimming skills. You must, and if you are to swim, well, then you have to go to a pool. There should be a lifesaver. There should be somebody who can be able to take care of. But if all of you are incapacitated, you can't go to the sea. That's an exposure.
Kufuatia hali hiyo, kamati andalizi ya tamasha hii sasa inatoa tangazo kwa walimu na wanafunzi kutozuru maeneo hatari na walimu wahakikisha kwamba wamelinda wanafunzi vyema.
Actually, we don't want any student to be seen at the beach after 6 a.m. because people can go and explore. We are not telling them to go and swim, but we want them to be secure. So we are saying they should go to areas which are safe for them to avoid all sorts of insecurity.
Imebainika kuwa washiriki wengi ni wageni mjini Mombasa, hivyo kando na mashindano wamejawa kiu kuu kuona feri, meli, fukwe za bahari, kuogelea na mandhari zaidi. Lakini kamati inayosimamia tamasha inatoa tahadhari kwa walimu kuwa macho ili kuepusha hatari.
There are people who just have been hearing of the ferry, but they have never seen it. And that's why we're saying they can explore, but they should be accompanied.
When you have 100,000 students, it's to appeal to the people of Kenya wherever we are. You find a student in need somewhere, kindly assist.
Tamasha hii iliyoanza wiki jana na kuleta pamoja washiriki kutoka shule za chekechea, msingi, sekondari na vyuo inakamilika kesho. Jumatano na Alhamisi zitakuwa siku za walioshinda kutumbuiza umma, yaani gala, kabla ya wateuliwa kutumbuiza rais katika Ikulu. Ili kuhakikisha talanta hizi hazipotei tu, kamati andalizi inasema wameweka mikakati kulingana na ruwaza ya taifa kuhakikisha talanta hizi zinageuzwa kuwa ajira kwa vijana.
Kwingineko, kikao cha kusikiliza kuondolewa mamlakani kwa naibu wa gavana wa kaunti ya Machakos kimefichua madai ya ufisadi na utawala mbovu miongoni mwa wasimamizi wakuu wa kaunti hiyo. Akijitetea mbele ya kamati maalum ya seneti inayochunguza kuondolewa kwake, naibu wa gavana Bernard Kiala alidai kwamba kuna njama ya kuweza kumuondoa katika kaunti hiyo kutokana na kutokutofautiana kwake na gavana Alfred Mutua. Ali Manzu alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
A matter was forwarded to the Speaker.
Kilikuwa ni kikao cha kwanza mbele ya kamati maalum ya Seneti kilichotoa fursa ya kupakana tope na kurushiana maneno baina ya baadhi ya mawaziri wa kaunti ya Machakos na naibu wa gavana Bernard Kiala, ambapo nguo chafu za kaunti hiyo zilianikwa hadharani, ikiwemo swala la ufisadi, utawala mbovu, ukabila na hata matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na kanuni za katiba katika utawala mzima wa kaunti ya Machakos. Ni baadhi tu ya mambo ambayo yaliweza kufichuliwa.
So that I could influence tendering.
Naibu wa gavana Kiala alipeana ripoti yake katika ufunguzi wake iliyomlaumu gavana Alfred Mutua pamoja na kamati kuu ya utawala kwa kubatilisha kanuni za utoaji zabuni, ubadhirifu wa fedha na hata kukiuka sheria za uajiri wa wafanyikazi wa umma katika kaunti. Kiala kwenye ripoti yake asubuhi ya leo aliendelea kumshtumu gavana Mutua kwa masaibu yanayomwandama kwa sababu ya kupaaza kipenga cha hali ya juu ya ufisadi, huku akimlaumu kuhujumu mipango ya kaunti kutokana na ushirikiano wake na seneta wa Machakos Johnston Muthama.
Of the Gazette, notice that I was gazetted.
Katika kikao cha mchana, baadhi ya mashahidi wakiwemo mawaziri pia walijitokeza kutoa ushahidi wao wakimlaumu naibu wa gavana huyo kwa kuhusika katika utumizi mbaya wa mamlaka yake aliposhinikiza baadhi ya wizara kupeana kandarasi kwa jamaa zake. Pia ilibainika kwamba baadhi ya mawaziri wa kaunti ya Machakos hadi sasa hawana barua za uteuzi wao, jambo linalokwenda kinyume na katiba.
A person who says, I listened to a radio broadcast, I watched a TV broadcast, that is not hearsay, that is first-hand evidence.
Upande wa kaunti ya Machakos unawakilishwa na wakili Kioko Kilukumi, huku naibu wa gavana akiwakilishwa na Harun Ndubi. Ni kikao kilichotoa ishara ya kuvuana nguo ya uovu uliokithiri hadharani katika kaunti ya Machakos, kaunti ambayo imekumbwa na madai ya ufisadi na utawala mbaya. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Na kwingineko, maafisa wa shirika la KWS wamemuua mwindaji mmoja haramu baada ya kumfumania akimuua ndovu katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo Magharibi. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
Kupitia maafisa wa shirika la uhifadhi wa wanyamapori waliokuwa wakishika doria, wawindaji haramu 7 walifika katika mbuga hiyo ya Tsavo Magharibi na kuwaua ndovu wawili. Kupitia alama za nyayo zao kwenye mchanga, maafisa hao waliwafuata na kufanikiwa kumuua mwindaji mmoja.
Another elephant might have been killed in the day, of which they are still searching for the same. The killed poacher has not been identified. He had no any identification document.
Hata hivyo, ni mwili mmoja tu wa ndovu aliyeuawa uliopatikana, licha ya kupatikana kwa pembe 4 za ndovu kando na silaha nyinginezo.
Tukapata bunduki aina ya M16 na vifaa vingi, ikiwa ni na shoka, vifaa vya maji na chakula yao yote.
Ndovu huyo wa kiume aliuliwa kadri mita 50 kutoka ziwa linalotumika na wafugaji kwa maji ya mifugo yao. Hii ikionekana kuwa njama mpya ya wawindaji kuwavizia ndovu pale wanapokunywa maji.
Mtu yoyote ambaye ataingia kwa hifadhi ya wanyama wa Tsavo West, ikiwa analeta ng'ombe ndani ama anakuja kuwinda ndovu, ajue kwamba tuko pamoja nao, tutahakikisha kwamba hawataweza kuua ndovu wengine tena.
Ni hivi majuzi tu pale ndovu mwenye pembe kubwa zaidi kote duniani Satao alipouawa kwenye mbuga ya kitaifa ya Tsavo akiwa kadri na umri wa miaka 50. Hata hivyo, haya yanajiri huku dunia ikijitayarisha kusherehekea siku ya ndovu Jumanne, matayarisho kabambe yakifanyika katika uwanja wa Voi. Hafla yenyewe itafanyika katika uwanja wa Moi, eneo la Voi. Saida Swaleh, KTN Leo.
Naam, taarifa hiyo basi ya uwindaji haramu ndio inatupatia fursa ya kuweza kupumzika.
Tutakaporudi basi tutakuwa na taarifa zaidi, lakini kabla yote hayo tupate kamusi ya leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno mahameli. Neno mahameli linamaanisha kitambaa laini kinachong'aa. Mfano katika sentensi: biharusi alipambwa kwa gauni la mahameli.
Naam, karibu tena. Aliyekuwa makamu wa rais na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alijipata matatani pale seneta wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alipomsuta hadharani kuhusu utendakazi wao, hasa pale alipohudumu kama makamu wa rais. Wawili hao walihudhuria harambee ya kuchangisha fedha za ujenzi wa kanisa moja hapa jijini Nairobi.
Kama wasemavyo, mchezo wa siasa hauna uadui wa kudumu, kama ilivyojidhihirisha hadharani pale seneta wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na kinara wa CORD Kalonzo Musyoka walipojumuika pamoja kuchangisha fedha za ujenzi wa kanisa la Jericho hapa jijini Nairobi.
Anaitwa BMT MBT, Mkamba Born Town. Kwa hivyo kikamba chake ni hivi hivi.
Wewe hujawahi ongea chuki. Ningependa ndugu zetu wengine kwa upinzani, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa zamani, waige mfano wako.
Makamu wa rais akagusa mshipa uliomuuma seneta Sonko. Swala la kura ya maoni likasababisha kielelezo cha kurushiana maneno.
Nataka sasa kila county wewe uwe kabisa senator super, ni lazima kaunti yako ipate hata pesa zaidi, na ndio tunasema mkubali kikatiba, nobody wants handouts. Instead of 15% iwe 40% kwa kila county. Sasa mazungumzo, call it dialogue, will be through a properly structured referendum.
Licha ya kulimbikiziwa sifa kemkem za kuwa seneta super wa jiji la Nairobi, Sonko hakusita kumsuta Kalonzo kwa kile alichokitaja kama urithi wa matatizo ya serikali ya nusu mkate.
Tunakubali kuna shida, mambo ya insecurity, mambo ya corruption, lakini hebu tuangalie nyuma. Wewe umefanyia kazi hii nchi kwa bidii, hukuwa mfisadi. Ulikuwa makamu wa rais kwa miaka 5 kwa serikali ya nusu mkate. Hizi shida nyingi, Mheshimiwa former Vice President, tumeziinherit, tumezitoa, tumezirithi kwa ile serikali yenu ambayo ilienda.
Salala, ndivyo hali ilivyokuwa kati ya Kalonzo Musyoka na Mike Sonko, na kuwaacha waliokuwepo wakiwa vinywa wazi wasijue la kusema. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Na kwingineko, zaidi ya vijana 70 kutoka vyuo mbalimbali barani Africa watapata mafunzo ya jinsi ya kuboresha mchezo wa mpira wa vikapu. Vijana hao wamepata mafunzo kutoka kwa makocha wa ligi ya mchezo huo kutoka Marekani maarufu kama NBA. Masai Ujiri ambaye ni meneja wa timu ya Denver Nuggets pamoja na makocha wenza kutoka taifa la Marekani wamekuwa wakiwapa vijana hao mafunzo maalum. Wachezaji hao wametoka mataifa kama vile Afrika Kusini, Kongo, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na Sudan Kusini. Shirikisho la Giants for Africa limekuwa likichipuza vipaji sasa kwa zaidi ya miaka 10 barani Africa na kuwezesha vijana chipukizi kuendeleza vipaji vyao Marekani. Hii ndio mara ya kwanza kwa maskauti hao kuzuru taifa la Kenya.
Been doing camps, Basketball Without Borders. I think there's 8 kids that have gone on to play in the NBA. In my camps in Nigeria, maybe there's a couple, 2 or that have gone on to play in the NBA or be drafted. What about the other kids? And where are they? What have they done? A lot have gone to school, a lot have got degrees, a lot have created opportunity from themselves, from all these sessions that you try to teach to use basketball as a tool.
Not specifically, the best of the best yet, but there's one or two that are really standing out. And there's a lot that have potential. And I think that's really important. There's kids that maybe have only played for a year or maybe have even never played, and seeing that potential and being able to get them better in a year from now or 2 years from now is what's really important at this camp.
KTN Michezo inaletwa kwako na SportPesa. Timu yako, chaguo lako, ushindi wako. Tuma ujumbe mfupi wa neno game kwa nambari 79079.
Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Mimi ni Ahmed Darwesh nikutakia usiku mtulivu. Kwa heri.